Amaica Siasani, jina langu ni Nelson Songa. Kwa bahati nzuri ninaye vilevile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia ambaye ataweza kutusaidia kuweza kuelewa kwamba kaunti ya Kakamega iko namna gani, utendakazi uko namna gani, siasa zenyewe ziko namna gani, na pia tutaweza kumulika mpaka kwenye jamii ya Mulembe kuna kwenda namna gani. Karibu ili kwamba tuweze kuangazia, yapo mengi sana ambayo tunayazungumzia. Ukiwa na swali na comment yoyote unaweza iachilia pale chini na tuweze kuifuatilia. Karibu sana.
Asante.
Naomba ujitambulishe wewe nani, alafu ndio sasa tuingie ndani ya siasa ya kaunti ya Kakamega.
Mimi naitwa Mark Luther na mimi ni mwanabiashara hapa Kakamega Town, na vile vile mimi ni mwanasiasa. Nilianza siasa about 15 years ago. So mimi si mgeni kwa mambo ya siasa,
Kakamega unaijua ndani nje.
naijua, naifahamu kabisa.
Hapo nyuma umetrend kidogo ukatajwa mahali fulani. Unatajwa wewe umekuwa rafiki wa watu.
Ni wapi nilitajwa?
Inatokana ni katika siasa ndio umekuwa rafiki wa watu ama imekuwaje? Maanake umetajwa kwa mambo fulani, unakula huku alafu unaenda huku.
Nimekuwa na marafiki wengi wanasiasa. Mimi nikianza siasa nilifunzwa na ule alikuwa former sports minister. Huyo ndiye alikuwa mwalimu wangu wa siasa.
Rashid.
Na huyo Rashid mimi namheshimu sana. Unajua hata mwalimu wako lazima umheshimu. Sababu Rashid nikiwa mdogo alikuwa tunaenda functions, anatupatia nafasi ya kupiga siasa na anakutrain on what to talk about. Vile vile nimekuwa karibu sana na aliyekuwa senator wa Kakamega. And he used to be my personal friend. Mpaka tukaanza kudiffer politically. Kwa sasa hivi mimi ni rafiki ya Gavana Barasa na niko na sababu zangu ambazo nitazieleza kwa nini mimi ni rafiki yake na urafiki wetu ulianzia wapi.
Okay. Safi.
Yes.
Hapo tutazungumzia, maana yake umetaja aliyekuwa seneta, unasema alikuwa rafiki yako, tutazungumzia hilo. Lakini sasa tuje kwa gavana FCPA Dr. Fernandes Barasa. Unaonaje utendakazi wake? Kuna wakati ameweza kuorodheshwa kama gavana mchapakazi sana kati ya magavana katika kaunti ya Kakamega. Yeye mwenyewe ni dokta sasa hivi. Kazi yake iko namna gani? Karibu mwaka hivi umesalia tuingie katika uchaguzi mkuu.
Kazi ya Gavana Barasa, I can rate it 100 out of 100.
Ah, unaangalia nini ndio unasema 100?
Yes. Sababu, nakwambia sababu. Ukiangalia mimi personally na wengine, siko peke yangu, tunaiona kazi ya Gavana Barasa. It's only his opponents ama wale watu ambao wametofautiana kisiasa ndio watasema hawaoni kazi ya governor. But governor amefanya kazi, mimi naona amefanya kazi, amejenga mabarabara, amejenga ma ECD, amejenga mahospitali, amefanya kazi mingi. Yes.
Wanasema kwamba barabara, kuna barabara huwa inatajwa huku chini huko, sijui ni Matawa ama kwenda wapi, wanataja na wanao tofautiana nao wanasema kwamba hiyo ni barabara imesukuma tu siasa, lakini hakuna kitu kimefanyika.
As we speak, kuna kazi inaendelea huko, contractor ako site anafanya kazi huko Matawa as we speak. Kuna contractor ako huko, kazi inaendelea. Unajua bro, hauwezi fanya kila kitu at the same time. Kila kitu inakuanga na mpangilio. Eh? Hata wewe naweza kupatia mfano nyumbani kwako, huwezi sema ati kila siku utakula kuku ama utakula samaki. Kila kitu iko na mpango. Utasema leo acha tukule sukuma, kesho tukule cabbage, next week tutachinja ng'ombe. So kila kitu iko na mpango and you cannot do everything at the same time. You cannot do everything at the same time. Ile lami ya Matawa saizi contractor ako huko, kazi inaendelea. Yes. Hata kama uko na watu wako huko unaweza piga simu confirm.
Kuna baadhi wanalalamika kwamba hii story ya maji Kumurianga haijawahi fika, wengine hawajawahi pata hayo maji. Ilikuwa ije 2027 ama lini?
My brother, hii kaunti ni kubwa sana. Wale wenye wanalalamika wanaweza kuwa wanalalamika kwa ukweli, hijawafikia. Lakini kuna wale wenye imewafikia. So hata kama ni maji kumliango, huwezi sasa connect pipes na zinakimbia kila kona kila mahali. Unaona? Ndio nimekwambia kila kitu ni step by step. Kuna sehemu zenye ziko na maji kumliango, kuna wenye hawana. Na subira, mimi naomba tu watu wetu wa Kakamega kuwa na subira na imani na Gavana Barasa. Because hii maji kumliango wakati wa ule former governor haikukua. Sijui kama tunaelewana, sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Haikukua. It's a new project yenye Gavana Barasa alikuja nayo na sasa hii inaendelea. So wale wenye hawajapata maji Wakuwe na subira, watapata. Itawafikia at the right time. So mambo ni polepole.
Kuna wale wanamlaumu kwamba ile alienda kuzindua iziti Likuyani, mambo ya unga pale, wanasema kwani mbona hatuoni huu unga hata kwenye maduka? Alafu wengine wanasema ile dairy plant ama farm inafaa ikuwe pale Malava, wanasema hatujaona hiki kitu kikifanyika.
Mambo itafanyika, my brother. Ndio nimekuambia kila kitu inafanywanga na mpangilio.
Lakini mbona ichukue muda huu?
Na mbona wewe uongelee zile project zenye amefanya na zinaendelea?
Sasa mimi nakuuliza kwa niaba ya hao.
Mbona uongelei? Mbona uongelei? Mbona uongelei?
Wewe ndio unafaa uzitaje, taja hizo.
Mbona uongelei hiyo lami ya Shivakala yenye imewekwa mpya juzi?
Sasa
Mbona uongelei lami nyingine hii ya Nyayo T-Zone, hii ya Nyayo T-Zone uongelei?
nataka tuje kwa hiyo Shivakala.
Eh?
Nataka tuje kwa hiyo Shivakala.
Mbona hiyo usemi?
Umesema hiyo, sasa tuje kwa hiyo.
Yes.
Jamaa walisema kwamba after wao kupiga kelele kuhusu hiyo barabara ndio governor akaenda kulaunch.
Jama gani?
Bunge la Mwananchi Western Edition.
Boss, bunge la mwananchi ndio kitu gani hiyo? Boss. Hiyo ni kikundi, my brother, hiyo ni kikundi ya makalulu.
Wao ndio wanatoa maoni ya kuhusu county.
Boss, maoni gani?
Wanatoa maoni yanahusu county.
Maoni gani wanatolea wapi?
Wanamulika county inaenda namna gani?
Sikiza, sikiza my brother, those are opponents. Na unajua huwezi pendwa na kila mtu. Na unajua opponents wao kila mahali. Hao majamaa, hao watu wenye nimekutajia hao, kuna huyu mtu wao Adisherako. Huyo kijana. Hawa jamaa wanapenda kupata mileage kwa vitu yenye hata hakuna kitu wamefanya. Hawa jamaa wako na watu yao, wanawaambia governor ataenda Shivakala kufungua barabara kesho, alafu wanakimbia, wanatega kamera, wanaanza kuongea, wanasema ati hao ndo wameambia governor akuje aeke barabara. Boss, hiyo kitu ilikuwa kwa plan. Hiyo ilikuwa kwa plan ya governor. Governor alikuwa na plan yake, akajua tarehe fulani, siku fulani fulani nitaenda pale, nitatega lami pale. Siku fulani nitakuwa na nini nini, nitafungua kitu fulani, nitazindua. Unaelewa? So hata hiyo siku ndio ya kuongelea. Hata sitaki kuongelea hiyo group.
Tuje kwa hii ya Bukhungu.
Yes.
Juzi nimemfuatilia aliyekuwa Seneta Malala akisema kwamba walikubaliana na national government itoe sehemu fulani, county itoe sehemu fulani. National alisema national ishatoa sehemu yake, lakini county haijafanya kitu
So nikuulize, kazi inaendelea Bukhungu ama imesimama?
kwa pesa za national.
Nauliza swali. Pia mimi nikuulize, inaendelea ama imesimama?
Kwa pesa za national.
Sasa hiyo mambo ya pesa, mimi na wewe tusiongelee hata mambo ya pesa. Hata wewe Malala hajui mama, sijaribu kuongelea mambo ya pesa. Kwa sababu Malala pia ni opposition. Sasa wewe una expect, do you expect opponent wako akuongelee vizuri? Huyo ni Malala, ni mtu anataka pia ako na ambitions zake na aspirations zake. So he can't say anything. So yeah, kusema wacha aseme tu, lakini kazi inaendelea huko Bukhungu.
Sasa 2027.
Na nikuulize wewe, kama ingekuwa ati county ijaweka pesa kwa hiyo project ya Bukhungu, governor angekuwa anaendanga pale anaenda kukagua mradi? Wewe ni wacha nikuulize mfano mzuri.
Juzi hata
Wewe unajenga nyumba, wewe uko na bibi yako, mmefungua project fulani, mnajenga kitu. Wewe unaweza jipelekanga hapo kama hakuna shilingi yako hapo? Uende usimame hapo na longi yako ndio unakagua project? Ama lazima kuna input yako hapo?
Lakini hii ni siasa. Hii ni siasa.
Pana. Tusiongelee mambo ya pesa ya Bukhungu ya serikali na ya county. Hiyo wachana nayo. Hiyo hatujui hiyo.
Tuje kwa governor na MCAs. Kuna wengine wanasema kwamba governor ameweka ma MCAs kwa mfuko.
What do you mean kuweka mtu kwa?
Kazi zingine zenye ma MCA ungekuwa wanafanya huko mashinani, yeye mwenyewe ndiye anazifanya.
Wewe nikuulize. So nitajie MCA mmoja mwenye anasema hiyo madai yako nayo madai. Na nikuulize kitu kingine, kuweka kwa mfuko ndo kufanywa aje?
Usiongee, usiulize oversight role hawafanyi namna inavyostahili.
Afanyi vile inastahili? What do you mean? Afanyi vile inastahili aje?
Hawezi uliza governor swali, hawezi uliza governor swali.
Kwa nini wako open? Unajua MCA ako na watu wake wanampigia kura.
Washawekwa kwa mfuko.
MCA is an elected leader. Governor is an elected leader. Hao watu wawili ni watu, these two people are two, these are two different people. Governor ataomba kura yake ya governor, senator ataomba kura yake ya senator, na nani MCA ataomba yake. Hakuna vile governor anaweza danganya MCA. Kuna si mtoto mdogo. Kazi yao MCA kama amezembea kwa kazi yake, amezembea kwa kazi yake.
Si makosa ya governor.
Hiyo si makosa ya governor. Na governor anapenda hii ma MCA wote anawapenda, unaonanga. Acha nikuambie. Kwanza in fact, huyo governor Barasa is the most beloved governor in the whole country. Huyo, si mimi nakwambia, huyo governor ama MCA, governor huyo akiwa na event ama MCA wote wanakujanga wanasimama na yeye. Ni madoa madoa tu wale kidogo kidogo, lakini hapo mbele wata join basi tu.
Haya, tuzungumzie hii 2027.
Yes.
Governor yuko, yeye ndiye amekalia. Na kwa kawaida kumtoa incumbent haikuangi rahisi kwa kawaida.
Yeah.
Lakini pia tuna mama Elsie anakuja. Tuna Cleo anakuja. Tuna Khalwale anakuja.
Yes. Kura ya 2027 sio sawa na ile ya 2022. Na hii 20 huyo governor Barasa Mwenye unaona sio yule wa 2022. Kumbuka sasa ako na track record. Ako na kitu ya kuja kuambia wananchi, nimefanya barabara, nimefungua maji, nimejenga ECD. Hako na kitu ya kufanya nini? Na vile vile huyo gavana Barasa ako na capacity. Acha nikwambie, Gavana Barasa is not a pushover. Acha nikwambie, huyo muungwana amejipanga, na mtu yeyote mwenye anataka kuja kuanza kubishana na gavana Barasa aeke enough shock absorbers. Na hiyo group yote yenye umenitajia, hata huyo Cleo anaweza kuwa number 4. Acha nikwambie, uchunge.
Cleo alikuwa namba 2 2022, mbona hakuwa namba 4?
Boss, 2022 is not 2027.
Eh? Amekuwa nje, amesoma venye mambo ina, amesikiliza ground kwa sababu ako kwa ile chama ya DCP, amesikiliza ground.
Anasikilizianga wapi?
Alafu akikuja Kakamega ile mbio atawapeleka.
We nikuulize, ushaiona huyo ndugu yangu Malala?
Eh.
Ushaiona akifanya hata rally moja ya DCP yake ya yeye yake peke yake akifanya mkutano ya DCP Kakamega?
Nimeona kwa campaigns.
Ushaiona hata ameita mkutano ya watu wa DCP Bukhungu ama mahali kwa kiwanja ati yeye ati naita DCP members? Ushaiona? Nataka nikuulize, ushaiona?
Bado.
Sasa achana na hiyo bwana. 2027 ni ngoma.
Kwa hivyo hapatikani hata kwa top 2.
Barasa, gavana Barasa atafagia watu, watafikiria ni nini? Watafikiria ni whirlwind, inaitwa shifulu mutu.
Eh.
Gavana Barasa atakuja kama whirlwind, ile shifulu mutu inakujanga hivi na inafagia kila kitu, inafagia kila kitu, inakuwa clean.
So hao watu wote wajipange kwa baridi.
Ah, hakuna kitu hapo. Boss, hiyo ni walk over. Hiyo hakuna kitu hapo bro.
Kuna watu wanapenda hao jamaa.
Take it to the bank. Watu gani?
Kuna watu wanapenda, kuna ground sehemu inapenda hao jamaa. Kuna watu wa Mama Elsie, kuna watu wa Dr. Khalwale, kuna watu wa Cleo.
Sijakataa. Sijakataa. Kila mtu lazima ukuwe na wenye wanakupenda na wenye wakupendi.
Eh.
So ndo nakwambia mahali mimi nimekaa na mahali nimesimama, mahali nimekaa nikapima, nika analyze, hakuna mtu atatoa gavana Barasa kwa hao watu wote umetaja, my brother.
Hebu unasema Gavana Barasa ni two term.
Gavana Barasa ni two term. Two term kabisa.
Turudi pale penye tulianzia.
Yes.
Ulitaja kwamba wewe na Cleo mlikuwa mabeshte, mlikuwa marafiki, lakini mkatofautiana. Tofauti zinaanzia wapi? Hamukukosana, mlitofautiana. Tofauti zinaanzia wapi mpaka unakuwa mtu wa kusupport Gavana Barasa?
Acha nikwambie kitu. And this is something I've never talked about. Na hata huyo gavana Barasa najua hata sijai, hata huyo gavana Barasa hakuna hata siku moja nimekaa naye nikaongea naye ama tukaulizana kwa nini mimi nilitoka kwa Cleo. And he has never asked me. Unajua kwa nini? Huyo Cleo alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. He was my personal friend. Mpaka vile tulimaliza kura tukapoteza. Kupoteza kura ni kitu ya uchungu sana. Huyo jamaa, huyo bwana, yeye akabahatika akakuwa Secretary General wa UDA. Vile alikuwa Secretary General, yeye akaenda Nairobi akaniwacha hapa nyumbani. Vile aliniwacha nyumbani, huyo Cleo, hata urafiki wetu, ile closeness tulikuwa nayo ikapotea for about a year. Mimi ameniacha hapa na nani? Na gavana nani?
Barasa.
Barasa. Mimi napima pima, naangalia kazi ya Barasa ni na nikaona huyu Barasa ni mchapa kazi na ni kiongozi mwenye atapeleka watu wa Kakamega mbele na atafanya maendeleo mingi sana. Na vile vile pia mimi napendelea mtu mwenye anataka kubadilisha huku nyumbani. So mimi nikaamua kusupport Governor Barasa because sasa ule alikuwa anacheza national politics. So mimi nikaamua nikasema wacha ni support Governor Barasa, tutembee pamoja, tusongeshe kaunti yetu mbele. So we differ politically, na pia idea zetu tunatofautiana, but vile vile ye mwenyewe mengine I don't want to go so deep, eh? But ye pia mwenyewe anajua mahali tulipoteleana, unaelewa, na vitu vingine, lakini unawachia Mungu, unasahau na unasonga mbele. Lakini siasa inakuanga kuna kitu inaitwa political betrayal, unaelewa? Yeye na mwalimu wake William Ruto, huyo ni mwalimu wake wa siasa. Mimi ukaa hivi na naangalia nasema hawa wako na same character, like mtu akishapata Na ni kama uko unatumia ngazi, ukishapanda ukishafika juu unapiga hiyo ngazi teke. Ukishaenda umeenda umefika huko juu unakumbuka nilikuwa kuna ngazi hapa chini, sasa hii ngazi nitaipata aje?
Ehe.
Unapata mtu alishachukua ngazi yenyewe. So siasa iko na mambo mingi. Politics is about interest na iko na mambo mingi sana. Lakini as years go by we mature politically. Hauweki vitu kwa roho. But now mimi ni mtu I'm a very mimi ni mtu napenda loyalty. Nikiamua kusupport mtu na support mtu mpaka last minute. Eh? Support mtu mpaka last minute. Vile nimeamua na nimesema nita support Governor Barasa mpaka 2027. Unanielewa my brother?
Nimekuelewa.
So siasa iko na mambo mingi and there are so many betrayals. Watu wengi wamekuwa betrayed kisiasa. Huh? Watu wengi wamekuwa betrayed kisiasa. Mambo mengine tuliwachia Mungu, kusonga mbele. So mimi I want to put it clearly, mimi na support Governor Barasa.
Sasa umesema kwamba Cleo alienda Nairobi akakuacha.
Yes.
Umetaja mambo ya betrayal na umetaja mambo ya loyalty.
Yes. Yes.
Leo hii Cleo akikuja na akwambie, bwana, tukumbuke penye tulitoka. Nataka uniambie tufanye namna gani, tutembelee pamoja.
My brother, acha nikuambie. Kuna msemo inasemanga once bitten twice shy. Na mimi vile waniona hivi, mimi ni mtu IQ yangu iko juu sana. Mimi sio fala. Unaelewa? Kama ile kidogo mtu alipata na akakusahau, sasa utakuja aje kuniconvince sasa? Sasa wewe tumewinda na wewe ndege. Hatujapata ndege, tumepata kuku. Sasa ng'ombe iko kuna hiyo kuku vile ulipata ulikimbia nayo kwa mio huko ukaenda kula peke yako. Hata warudi uniconvince tuwinde ng'ombe. Mimi nikuwe fala mimi. Utaniconvince aje? Trust bro.
Hakuna siku wewe utakuja fanya kazi pamoja na Cleo wewe.
Once trust, my brother, once sijui atakuwa ameniconvince aje. Once trust is broken, it's broken my brother. Unanielewa? Na mimi sio mtu wa bendera fata upepo. Mimi si mtu wa bendera fata upepo.
Ilitoka na ukatoka nayo.
Mimi si mtu bro, mimi si mtoto mdogo. Mimi I have a family. I have a family to look after. Mimi si mtu wa kuja hapo kupewa shilingi 3,000 2,500 alafu nakupigia makofi ati nageuza akili yangu haraka haraka. Naanza kusupport. It's not about money. Urafiki is not about money. Trust bro. Trust. Huh? Trust is very important. Mimi nitakwambie, mimi sikutoroka Cleo. Yeye ndiye aliniwacha kwa mataa. Akaniwacha kwa baridi 1 year. Mimi nikawa niko kwa baridi. Na mimi nikaangalia nikaona mwangaza iko hapa kwa Gavana Barasa. Nikaingia kwa mwangaza. Sasa na hey, my brother. Tena nirudi kwa upepo naanza kupiga pepo.
Anakuja kuwa governor 2027.
Gavana ya wapi?
Cleo anakuja kuwa governor 2027.
Boss, gavana wa wapi?
So atakukumbuka, utapata joto.
Kwani wewe nikuulize, kwani wewe Gavana Barasa unataka aende wapi?
Sasa si Cleo amejipanga, alisema anakuja kumtoa.
My brother, nimekuambia Gavana Barasa is not a pushover. Huyo mwanaume amejipanga. Na nimekuambia this time round sio tu Gavana Barasa kama ile 2022 alikuja tu ati huyu ni Barasa. He has a track record. He has something to tell people. Wawili, watatu, wanne wanaweza kuwa ndani wenye wamtaki. Lakini he has a track record. Huyo Cleo ako na track record gani? Amekuwa SG. Ako na track record gani?
Uko na kitetea chama.
Kutetea chama vitu gani? Watu wanaangalia saizi ile kitu, watu wanataka maendeleo, wanataka kukula matumbo yao, unaniambia vipi?
Huwa anasema Cleo huwa anasema yeye ndiye alipeleka kina Mudavadi kwa serikali.
Hiyo sijui, hiyo ni yao.
So unaona alipeana mwelekeo.
Hiyo ndo nakwambia hiyo sijui. Hiyo sasa yeye ndo anajua huko. Hiyo pia ilikuwa script yake. Sasa mimi natoa script yangu. Script ya mtu yenye mimi sijui, kwa siongeleangi uongo.
Kuna jamaa alitumia ujumbe akasema watu wa Western na most Kenyans tuko nyuma ya Sifuna na wale hawako kwa Sifuna wajiandae mapema wataenda home. Na mimi najua gavana FCPA yuko broad based.
Sifuna ndo nani boss? What is Sifuna? Wewe unajua Sifuna personally? Do you know Edwin Sifuna?
Senator wa Nairobi.
Nakuuliza, have you ever engaged?
Amekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM bado.
Have you ever interacted one on one? Me have interacted with that guy. Huyo mtu ako na maringo mingi sana. Kwa wale wenye wameinteract na yeye, wale wameinteract na Sifuna.
Mimi sijakujua kama unakuanga na chuki na mtu. Mimi sijakujua.
Sikiza brother, sio chuki. But huyo, that guy does not have qualities of a leader. Hata hiyo kiti ya senator yenye alipata Nairobi, hata angeendako kama angejaribu ya two term, aone kama atapata.
Kama alijaribu kusimama kura huku kwa bunge akaanguka. Sasa wewe unaongea nini?
Lakini wamemkubali, wameona makosa 26th of July mwezi huu wanamwekea mkono aende.
Unajua bro, mambo ya kwenda kwa mkutano umemobilize watu na unawapatia pesa ya Uhuru Kenyatta na wanaanza kukupigia makofi wakushangilia, usifikirie sasa hiyo ni kura. Unasikia? Usifikirie hiyo ni kura, watu wakupigia makofi wakushangilia. Huyo jamaa ako kwa biashara. Na tutakumbushana.
Hakuna president anataka.
President gani ya boss? Huyo hata Wanjigi anashinda huyo mtu.
Wewe hujaona Sifuna anakuja nyuma yake ako na support backup ya kina Majimbo Kalasinga, Wamboka, George Natembeya.
Na unajua watu wengi wenye wako nao jamani one term wote wanaenda nyumbani. Hata Orengo huyo anaenda nyumbani. Hao watu wote.
Wanarudi bwana.
My brother William Ruto atafagia hiyo watu asubuhi mapema sana. Hakuna kitu hapo.
Wanasema Trans Nzoia George anaenda.
Huyo mtu si akicheza na huyo mtu si alikuwa amesema anataka upresident.
Ameona Sifuna amekuja ndio maana anamtetea.
Ameogopa Sifuna.
Anafanya cover up.
Natembeya. Natembeya ni mwanabiashara. That guy ako kwa biashara nyingine mbaya sana. Huyo Natembeya. Si mimi nakwambia.
So amepata biashara hapa kwa Sifuna.
Hawa watu wanakonu Uhuru Kenyatta. Wanadanganya Uhuru Kenyatta huko, wanaenda wanamdanganya danganya, oh utakuwa president. Unajua pia Uhuru yule ako desperate. Uhuru ako very desperate. Unajua Uhuru ni myang. So amekaa kwa upepo kwa baridi kidogo vile tangu atoke kwa presidency. So anatafuta network vile atarudi hapo na aanze kuenjoy. Anatafuta vile atakuwa na call shots. Kwa sababu ule William Ruto si mtu wa kuendesha kama remote wa control. Si ni vile tu jamaa mwingine hapa Oparanya. Anataka kuendesha baraza. Hati amcontrol sasa si yeye ndiye alileta huyu sasa sijui nini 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 hivi amuendesha kama wheelbarrow. Hiyo ni siasa ya kitambo, hiyo iliisha. Kuna kitu kama hiyo.
Sasa umeleta tena story ya Oparanya na Oparanya ndiye ana support Barasa.
Anamsupport wapi?
Yeye ndiye alimleta kwanza yeye ndiye alimleta.
Na Oparanya, sikiza, Oparanya ni mzee na mimi namheshimu. Na mimi siwezi tusi yeye. Lakini nikuulize, anamsupport wapi na sasa anatafuta matimu ya kusumbua gavana. Oparanya yeye Wangaland ilimsupport. Hakuna mtu alikuwa anamsumbua huko chini miaka 10. Yeye Oparanya ukimuuliza yeye personally anasema ako na shida gani na baraza? Because baraza mimi niliikaa na governor nikauliza governor mnasumbuana nini na huyu jamaa? Governor akaniambia hana shida na Oparanya. Lakini mimi what I know huyo Oparanya I think from the beginning yeye ako na iko na kasumba inamsumbuanga. Yeye mwenzake yeye alifanya miaka 10 hakuna mtu alikuwa anamsumbua. Si awache huyu mwingine naye pia amalize yake 10. Shida yake ni nini? Haya ama basi sasa si akuje asimame, hata si akuje basi asimame hata senator. Kwa kule iko kijana mwingine atoko Mumias anaitwa Ian Washikata angusha huyo Oparanya asubuhi mapema sana.
Yeye anakisimama na Oparanya.
Si mimi nakwambia asubuhi bwana, unajua
Bana sasa engineer ni kama siasa za Kakamega zimeanza kukuacha kabisa.
hapana hapana. Kwa nini?
Zimeanza kukuacha.
Kwa nini?
Wewe unaona kazi ya Oparanya na akikuja kutembea kutoka Matungu mpaka Likuyani, awambia anataka kuwa senator.
Kazi gani? Nikuulize, kazi gani alifanya?
Bana wewe sasa ameleta Shirikiana Sacco.
Niambie Oparanya alifanya kazi gani?
Hapa juzi imelonjiwa Musa.
Shirikiana Sacco ni, sikiza brother, Shirikiana Sacco.
Anasimamia Fuliza na sijui na nini.
Shirikiana Sacco ni ubroka ya huyo mtu alimobilize watu yake 50-50 from every sub county, wale watu wenye watu wa ODM, marebel ya ODM, akaorganize watu 50-50, akaleta Shirikiana Sacco ya kufanya. Oh my, kusikia hiyo kitu. Shirikiana Sacco ya kufanya nini?
Imekuja sasa watu wa Kakamega watafaidika.
Ni ya kufanya nini? Watapanda nini?
Watapata mikopo hapo, pesa zitakuja, itakuwa rahisi kuendeleza biashara.
Hiyo ni story bwana, toka kwa hiyo vitu.
Unakumbuka hiyo time Oparanya Care sijui alikuwa na ndio ajenda anakuja kuziongeza sasa wakati anakuwa senator.
Oparanya alipanga mkutano ya watu kuja kuonana na rais. Toka kwa hiyo vitu ya hakuna sacco hapo. Sacco gani? Boss, nakuambia from where I sit. Mimi nikikaa hivi na wewe usimame, mimi naweza ona mbali kuliko wewe mwenye umesimama, acha nikuambie.
Niambie kwa hao wabunge 12 ambao tuko nao katika kaunti ya Kakamega. Unaona wangapi wanarudi, wangapi wanaenda PO Box nyumbani?
Wangapi wanarudi? Ule nabii na Bwera, huyo mtu aache nabii huyo aache kuvurugana na governor.
Lugari.
Kama akivuruga governor anaenda nyumbani, kwa sababu governor, kazi ya governor na ya mbunge ni tofauti.
Akivuruga gavana nyumbani.
Mbunge ako na bajeti yake ya CDF, governor ako na pesa yake. So aache kuchokora governor. Akichokora governor nyumbani. Nabulindo. Huyo Nabulindo.
Matungu.
Huyo kijana hapa ndo atitua. Anamuemesha.
Tampeleka mbio.
Anaemesha speed sana, atampeleka kama baiskeli imeibiwa, ile kama yenye imeibiwa, acha nikwambie. Speed.
Ule aseka miradi siku hizi ametulia. Pia alikuwa ameweka mdomo mingi anatukana governor. Na amesahau governor ndo president wa hii county. Ako na nguvu ya kuzunguka hii ma sub county yote hivi. Na tena governor ako na network yake paka kwa community. Ako na community administrators, ward admins.
Ward admin.
Haya, ukiangalia iko mtu mwingine hapa anaitwa Ikana.
Shinyalu.
Huyo mtu hata mimi sijui maneno yake. Huyo hata acha nisiongee.
Hiyo ni two term.
So mimi naongea tu maneno ya Matungu na hapa Lurambi Bishop aache maringo na aache madharau. Akiacha maringo na madharau atarudi, lakini akiendelea hiyo vitu yenye anafanya hiyo maringo mingi na kudharau watu, fikiri wanampeleka asubuhi nyumbani.
Ataenda kwa baridi.
Asubuhi atarudi kuanza kunini, kwenda kuomba kwa kanisa yake hiyo.
Tunapomalizia, wakati tulikuwa na mazishi ya Daktari Obwaka, kuna mambo yalitokea, mambo watu kupigwa nini, mambo ya uhuni uhuni hivi, na ikaonekana ni kama kujibizana kati ya Cleo na upande wa Gavana Barasa.
Yes brother. Cleo alikuwa hapo kweli?
Hakuwepo, lakini tukija baadaye hata sherehe za Madaraka akapata nafasi ya kuenda mpaka Mumias huko, watu wakilaumu kwamba oh, sijui wahuni wa nani, wahuni wa nani wametuvamia. Hebu zungumzia siasa za uhuni, Gunzim Kakamega.
Goonism is not a good thing. Na ningependa kuambia vijana wenzangu waache kutumika vibaya. Because wewe utapewa shilingi 500 ama 1000 uende upewe mpini uende upige mtu na uende ukutane na risasi. Sisi wanasiasa tutakuja tu kwenyu kuzika na kutoa mchango ya kawaida 10,000 5,000 na story yako imeisha. Lakini mimi nimekaa na Gavana Barasa, nimeona Gavana Barasa ni mtu anapenda amani kabisa. Ni mtu anapenda peace. Gavana Barasa is a very peaceful man. Ni mtu hapendi vurugu, lakini kuna watu wamekuanga wakitime zile functions zenye governor ameenda na wanatumanishia goons wakuja watu hangaishe. Yaani kuharibu jina ya Gavana Barasa. Na hata vile vile kuna hata clips, governor amekuwa akienda function anasema anapinga kabisa mambo ya goons hapa kwa county. Na hata sasa hii governor amesema akienda event yoyote, function yoyote na magoons wakuja, atahakikisha wamekamatwa na wamepelekwa korokoroni. So mambo ya goonship, ya magunism hiyo ya magoons inafaa iishe kabisa. Hiyo maneno inafaa iishe. Watu, kila mtu ako na uhuru ya kutembea hapa Kenya. Kila mtu ako na uhuru ya kutembea every sub county na kusema maneno yake. So mambo ya goon, lakini na saizi imepungua kabisa, si ndio?
Sasa kumetulia.
Saizi naona imepungua. Ukiongelea maneno ya madaraka hiyo. Hiyo mambo ya madaraka, mimi nilikuwa hapo Madaraka hapo Bomani Grounds. Mimi nilikuwa hapo na governor kwa hiyo sherehe ya Madaraka. Na sherehe ilikuwa ya amani kabisa. Governor akaongea, watu wakafurahia. Governor akaenda nyumbani. Baada ya governor kuondoka town, viongozi wengine wenye sitaki kuwataja hapa na wanajijua wakapanga goons, walifikiria ati governor baada yako Bomani Grounds. Wakapanga goons town, ati governor akitoka huko ati wapige governor waeko wapige vitu ya one time. Na unajua Cleo ni mtu anapenda, ni mtu wa vipindi sana. Yeye naye ni kama alikuwa tu manjaro njaro zake huko Mumias huko, akasikia ati fujo iko Mumias town. Unajua ni mtu anapenda kujoyride, anapenda kujoyride vitu kama hizo. Ati aonekane yeye ni bingwa. Lakini si pia yeye uliona si alitoka mbio. Alitolewa mbio. So mambo ya goonism is not a good thing. Vijana waajibike, serikali i create jobs, vijana wafunguliwe makaosh. Hii mambo ya empowerment yenye unaona serikali inafanya, wafunguliwe makaosh, wafunuliwe mapikipiki. It's all about being idle. Idleness ndio inafanyanga vijana wengi wanaingilia mambo ya vitu mbaya mbaya kama hizo. But vijana ni watu wazuri sana, vijana wetu ni vijana wazuri sana na ni watu wa kusikia. So mimi naamini mambo ya goonism hapa Kakamega imeisha. Kakamega itakuwa kaunti ya amani kabisa.
Aha. Safi, tunapomalizia Mheshimiwa Luta, ningependa uzungumze na wenyeji wa Kakamega na Wakenya kwa ujumla, wape message yako.
Yes. Nianze na Kakamega.
Aha.
Ile kitu naweza omba watu wa Kakamega, tuendelee kuwa na umoja na upendo na amani, na tuendelee kuwa na imani na huyu Gavana Barasa, sababu Gavana Barasa is a developmental leader na ni mtu mwenye ako na watu wa Kakamega at heart, na ni mtu ambaye atatufikisha Singapore. Kakamega Singapore, nikisema Singapore haimaanishi Kakamega itakuwa kama Singapore, lakini anamaanisha kimaendeleo atatukuza sisi kama watu wa Kakamega. Tuendelee kuwa na imani na yeye, tumpe muda, tuzidi kumpa muda ya kufanya kazi, na after 10 years nina imani there will be a very big change hapa Kakamega County. When I talk about national politics, from where I sit, nimejaribu kucompare Rais William Ruto na viongozi wale wengine ambao tumekuwa nao before, kina Uhuru, kina nani huyu mzee Kibaki. Kusema ukweli wanasemanga mgala muue lakini haki mpe. Rais Ruto amefanya kazi, amejaribu, na pia tuzidi kumpa muda na tumpatie term nyingine, two term nyingine, tumpatie miaka 10, amalize miaka yake 10 kama vile wale viongozi wengine walikuwa wanamaliza yao. Kama Moi yule alimaliza 24 years, silikuwa 24? Alimaliza 24 years. Na kitu kingine nataka kusema, hii video yenye mnasema ati one term, hakunako rais anaweza enda one term hapa Kenya. The same thing to Governor Barasa. Hakuna. Kama ule Museveni ule ni mzee na anaendanga tu hata sijui ako term ya ngapi. Sijui kwa nini watu wanakaa wanafikiria ati Ruto anaweza enda one term. Huyo Mama Samia ni mama tu. Watu walikuwa wanafikiria ni mama ameregea legea hivi. Lakini sio alisimama tu kidete two term.
Yuko.
So hii story nyingine unasikia tu one term, hiyo ni biashara. Watu wako kwa ubroka yao na biashara zao wenyewe. Lakini barabara ni moja. Barabara ni William Ruto na Fernandes Barasa. Hapo ndo mahali mimi niko.
Sasa Mheshimiwa Luta, hebu zungumzia, maanake ulisema kwamba Cleo ni rafiki yako, umetoka mbali, na nikakwambia kwamba yeye ni mtu anasikiliza ground, na katika kusikiliza ground amekuja na kitengo ambacho kinaitwa Bonga na Cleo. Watu wanakuja pale wanaelezea maslahi yao yamezungumziwa, yameangaziwa. Watu walijitokeza wakatoa maoni yao, wakauliza maswali, akiwasikiliza akiwajibu.
Acha nikwambie my brother,
Podcast mzuri sana,
podcast gani? That's a scripted podcast. Ukitaka maoni ya wananchi, you go into a public place. Unaelewa? Kwa mfano, kuna jamaa huko Tanzania ni prime minister or something. Jina yake nitakumbuka baadaye. Huyo jamaa akitaka kupata maoni ya watu, anaendanga ako na gari yake ya sound, anaenda kama pale sokoni na anaanza kuokota maoni kwa watu tofauti tofauti. Unaelewa? Lakini wewe ukipanga script na unaita watu kwa boma yako, wamekaa kwa boma yako, alafu unasema umefanya podcast. Podcast mzuri ama ukitaka debate mzuri, kukuwe na watu wako open minded. Watu kama Mark Luta wenye wanaweza kuambia Cleo, huwezi kuwa governor, rudi kwa kiti yako ya senator. Yenye utakutana na Ian Washika tena kupeleke nyumbani. Wenye watakuambia maneno kama hiyo. Ama simama MP Lurambi ama Navakholo. Lakini ukiita wafuasi wako peke yake na mjifungie kwa room, watu wa kukupigia makofi. Acha nikuambie, ni kama mimi Governor Barasa. Mimi Governor Barasa, if he does a wrong thing namwambianga, hapa umekosea, hapa umesema ukweli.
na si lazima kuita kwako.
Kwa sababu mimi siko kwa mshahara ya Governor Barasa. Mimi siko kwa mshahara. Governor Barasa nilipangi mshahara bro. Mimi ni supporter wake, I'm his genuine supporter. Akichoma namwambianga umechoma. Cleo ameunda mkutano. Hiyo ni mkutano kwa room kwake ya sycophants wake wa kumpigia makofi, anaita podcast. Ama mimi ndio sielewi hivyo setup ya podcast.
Kwa hivyo huoni kama hiyo podcast itamjenga, itamsaidia ajue maoni, ground inataka nini, wapi mambo haijaenda vizuri?
Podcast ina nikwambie kitu, unaona wale watu wenye walikuwa pale, hakuna mtu anaweza mwambia ukweli. Kuna jamaa mmoja hapo anatoka Malava, alikuwa amevaa long ya yellow. Huyo mtu alikuwa anajaribu kuongea ukweli, lakini nikaona ni kama Cleo alikuwa anamchuna chuna hivi
Usiende sana.
asiende sana. Sijui kama unanielewa. Ni kama mimi nataka kiti, alafu nikuite wewe kwangu, niwaite nyinyi kama watu watano, tumekaa kwangu boma, tukule tukunywe, alafu wewe usimame uniambie ati mimi siwezi kuwa mbunge. Bwana, nitakutoa leo kwa boma yangu boss.
Mbio
Mbio. Unakujaje kuni discourage?
kwangu.
Lakini ukitaka kusikia maoni ya watu, weka gari moja ya sound, kuwa na yako moja. Ingia pale soko, ambia majamaa, Mimi nimekuwa napita, nimekuwa natembea, mnasemaje? Vile hivi karibuni mimi nitaka kwanza kufanyia gavana Barasa. Mnasemaje? Ehe, gavana, mko na matatizo gani nini nini, na huyu ana take note. Kesho yake gavana ana implement. Hiyo utapatana na watu open minded, utapatana na wenda wazimu, utapatana na mlevi akwambie wewe ni one term. Si atakwambia one term ati hakupendi. Anakuambia one term na mtu umeniambia one term kwa nini? Nipe sababu. Lakini jana nimeona mzee mwingine hapa amefunga kilemba hivi, ati anaongea kwa baraza. Ameweka hivi watu shallow minded wanalima baraza. Kuna podcast hapo bro. Hiyo ni vipindi hiyo, achana hiyo vitu, hiyo ni comedy hiyo brother.
Umemsikia na
Awachana na hiyo vitu, arudi kwa ground kama anataka kusikia watu.
atembee.
Tembea, achana na hiyo, hiyo ni boss. Achana hizo comedy bro. Hiyo ni drama. Those are skits. Tumesijui kama umenielewa.
Nimemwelewa wewe pia umemsikia mwenyewe namna alivyosema. Anasema kwamba mambo kama hayo haiwezi kumjenga mwanasiasa ambaye anaazimia kuwa kiongozi katika wadhifa wowote ule. Sema kama ni kutafuta maoni ya watu, toka tembee kule mashinani, fika kwenye barabara, kwenye soko pale, zungumza nao, wape nafasi nao pia wazungumze, waulize maswali, utakuwa unawasikiliza. Umesikia mwenyewe mtazamaji kwenye Amaica TV, Amaica Siasani, tunamalizia pale. Tumekuwa naye Mark Luta ambaye pia ni mfanyabiashara na mwanasiasa katika kaunti ya Kakamega akituelezea namna ilivyo, na umesikia msimamo wake na kwa nini kwamba anashikilia huo msimamo.
Senate.
Anasema amechunguza akaangalia kama ni utendakazi na uchapakazi, FCPA Fernandes Barasa amefanya kazi namna alivyotarajia, na hivyo basi anamuunga mkono ijapo mwaka 2027. Tutakuwa na kikao na yeye tena kwa mara nyingine ili kwamba tuweze kuzamia ndani sana kuchambua kwamba siasa za Kakamega zinakwenda namna gani. Mimi ni Nelson Songa, kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki nasema asante. Fuatilia Amaica TV kwenye YouTube, Amaica Radio kwenye YouTube, vile vile kwenye Facebook, Amaica Radio na Amaica Media tunapatikana pale. Kwaheri kwa sasa.
Asante.
Asante.